Yanga wenyewe wanasema kwamba kwa niaba ya GSM tukutane siku ya Mwananchi, kilele cha wiki ya Mwananchi. Ametajwa kiungo mkabaji kutoka ndani ya klabu ya AS Vita ambaye amependekezwa kuweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Yanga. Awali kiungo huyo ambaye aliwahi kuweza kuingia pia kwenye rada za Simba kwa ajili ya kuweza kujaribu kuweza kumsajili, lakini Simba kama waliweka nukta hivi kidogo, inawezekana kuna vitu vyao walikuwa wakivitazama. Sasa imetajwa Yanga kuwepo kwenye mazungumzo kwenye kumsajili mchezaji huyo kutoka katika klabu ya AS Vita, na wao Yanga wanasema kwamba kwa niaba ya GSM basi tukutane wiki ya Mwananchi ama kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi. Ni nani nitakutajia hapa na nitakufahamisha pia, na unafahamu dirisha kubwa la usajili linakaribia kuweza kufunguliwa, ni siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, ndo tarehe ambayo dirisha litafunguliwa rasmi na litafungwa siku ya tarehe 31 ya mwezi huo huo wa 8. Hivyo utakuwa ni muda kama wa siku 30 hivi ambazo klabu zitatumia kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya namna ya kuweza kusajili wachezaji mbalimbali ambao wataweza kuweza kuwasaidia kwa msimu mpya utakaoanza baada ya huu kuweza kumalizika. Tumekuwa tukisikia majina ya watu wengi ama tetesi za wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakitajwa kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga ambayo mara kadhaa pia amekuwa akinukuliwa baadhi ya viongozi, lakini pia wakiwemo wadhamini wa klabu hiyo wanaozungumzia kampuni ya GSM ambayo Hersi Saidi alinukuliwa na kusema kuwa asilimia kubwa ya wachezaji wengi wakiwemo wachezaji wa kigeni tayari wameshakwisha kuweza kumalizana nao, lakini pia aliwahi kunukuliwa Hassani Bumbuli akiweka wazi pia kuhusiana na hilo na akasema kwamba tayari wameshakwisha kumaliza mchakato wa usajili. Kwa ufupi ni hivyo, na wanachosubiria ni dirisha tuliweze kuweza kufunguliwa waweze kuwatambulisha, si kuwasajili tena, bali ni kuweza kuwatambulisha. Sasa tetesi zote hizo zitazimwa ama zitaishia siku ya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 8 ambazo zimekuwa zikihusisha klabu ya soka ya Yanga ambayo pia kwa hivi sasa inatajwa kuweza kuwania saini ya kiungo mkabaji ambaye kwa jinsi ambavyo anataka kuweza kuongeza nguvu katika eneo hilo ambalo mara nyingi amekuwa akicheza Papy Kabamba Tshishimbi ambaye anatajwa kwamba bado mkataba wake na Yanga inaonekana mambo hayajaeleweka. Maanake ni kwamba bado Tshishimbi kuweza kusaini ama kutilia saini mkataba wa klabu hiyo ama kuendelea kuweza kubakia ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Taarifa zilizopo zinaeleza ni kwamba ni kweli Yanga ipo kwenye mpango wa kuweza kumsajili kiungo mkabaji ambapo anaichezea klabu kiungo huyo ya AS Vita ambaye anafahamika kama Jeremy Mumbere ambaye jina lake limetajwa kuwepo kwenye rada za Jangwani ama kuweza kutoa mitaa ya Twiga na Jangwani. Mumbere ni mmoja wa wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye kikosi cha timu hiyo, lakini pia ni mchezaji raia kutokea nchini Kongo anayetajwa kuja kuweza kuongeza nguvu katika safu ya kiungo wa ukabaji ambayo imekuwa ikimtegemea zaidi ama Yanga amekuwa akimtegemea zaidi. Namzungumzia Papy Kabamba Tshishimbi nahodha ambaye amecheza michezo mingi zaidi, kwa hiyo huenda akaja kuja kuwa na msaada ndani ya kikosi hicho, na katika mkakati wa kuweza kutengeneza kikosi imara ambacho pia kitafanya vizuri kwenye mashindano ikiwemo ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, kwa sababu Yanga ndo mashindano ambayo msimu unaoanza watakuwa wakishiriki. Lakini pia tetesi zimekuwa zikitajwa kwamba tayari kumbe Simba Walishakwisha kuweza kumwona kiungo huyo baada ya kuona kwamba dili lao la kuweza kumshawishi Papi Kabamba Shishimbi kuonekana kuwa gumu zaidi, na Shishimbi anaonekana kuweza kutilia ngumu kwa sababu ya masharti ambayo anayahitaji. Na kumekuwepo pia na tetesi za Simba kuweza kumhitaji na mchezaji huyo Jeremy Mumbere, kwani pia mtendaji mkuu wa mabingwa hao azungumzia upande wa Simba Senzo Mazingiza ambaye aliwahi kukanusha kuwa hakuwahi kuweza kumtaja mkongomani huyo kwenye taarifa zao ama kwenye wachezaji ambao wanawahitaji kuweza kuwasajili, lakini taarifa ambazo zimekuwa zikielezwa kwamba ni kweli Simba imekuwepo kwenye mpango wa kuweza kumsajili kiungo huyo mkabaji kutokea ndani ya klabu hiyo ya AS Vita, na Simba anatajwa kuhitaji saini ya mchezaji huyo ili kuweza kuongeza safu yao ya kiungo kwenye eneo pia hilo hilo la ukabaji ambao tunafahamu Jonas Gerard Mkude amekuwa akiunda safu hiyo ya ulinzi, lakini pia wanaye Gerson Fraga Vieira, lakini pia Mzamiru Yassin ambaye amekuwa pia akipata nafasi kwenye kikosi cha Simba, na ni mkakati pia wa Simba kuweza kuendelea kuboresha kikosi chao ama kuendelea kuweza kuonyesha makali yao kama kawaida. Sasa wanajangwani wanasema kwamba wao tukutane siku ya wiki ya mwananchi ama kilele cha wiki ya mwananchi ambako watatambulishwa nyota ambao watakuwa wameweza kuweza kusajiliwa na klabu hiyo ya Jangwani. Nazungumzia klabu ya soka ya Yanga, na mara kadhaa pia kwa jinsi ambavyo mambo yanakwenda, GSM wamekuwa wakiwahakikishia Yanga kwamba msimu ujao utakuwa ni msimu bora zaidi, lakini pia wamekuwa wakiwahakikishia kwamba msimu ujao Yanga itakuwa na kikosi bora zaidi kwa sababu tayari wameshakwisha kuweza kuyaona makosa ambayo yaliweza kuweza kujitokeza na wanayafanyia kazi sasa ili kuweza kuhakikisha kwamba yale ambayo yamejitokeza kwa msimu huu basi hayajirudii tena ama hayawezi kuweza kujitokeza kwenye msimu mpya utakao anza ama msimu ambao tunaelekea kwenda kuanza baada ya msimu huu kuweza kumalizika. Alinukuliwa makamu mwenyekiti wa Yanga Frederick Mwakalebela na kuweka wazi kusema kwamba tutafanya mabadiliko makubwa katika kikosi chetu na wachezaji wengi wataondoka na kubakiwa na wachezaji wachache watakaoweza kuweza kutufikisha kule ambako tunahitaji kuweza kufika. Lakini GSM ambao nimekuambia wanashirikiana kwa asilimia kubwa sana na klabu hiyo na ndio ambao wanasimamia mchakato au mpango mzima wa usajili kupitia kwa mkurugenzi wa kampuni hiyo, namzungumzia Hersi Saidi ambaye aliweka wazi na kusema kwamba tutabomoa kikosi na kuna wachezaji kama 9 hivi wa kigeni wako mezani, ila nadhani tunaweza kusajili watano. Sasa kwenye hao watano inawezekana pia lipo jina la Jeremy Mumbere ambaye anatajwa kuweza kutua ndani ya Yanga, na akasema kwamba kati yao wapo ambao tumeshaweza kumalizana nao siku chache zijazo, kuanzia wiki hii wataanza kuweza kuingia hapa nchini kwa ajili ya kuweza kuja kusaini mikataba. Kama ambavyo tumekuwa tukisema toka mwanzo, msimu huu ulionekana mapema mambo yalivyokuwa yakienda na ikaonyesha kabisa kwamba haukuwa msimu wetu, hivyo tunaelekeza nguvu zote kwa ajili ya msimu ujao, msimu mpya, kwa kuhakikisha tutasajili wachezaji wa kiwango cha juu wenye hadhi ya kuweza kuichezea klabu yetu ya Yanga ili waweze kuwapa raha wana Yanga. Lakini wafahamu kabisa kwamba wapo ambao watabaki, lakini pia wapo ambao wataachwa kwa maana ya Panga lazima liweze kuweza kuwapitia hapo ili kuweza kuachia nafasi ama wale ambao wataachwa, manake ni kwamba watawapisha wachezaji wengine ambao Yanga itaweza kuweza kuwasajili. Hayo yote ni kuweza kuboresha kikosi ili kuwa na kikosi bora zaidi kwa msimu ujao, ama ili waweze kuwa bora zaidi kwa msimu ujao. Big up sana kwa Petro Mwalongo, anasema kwamba viongozi sajilini wachezaji kweli na sio maneno, ndivyo ambavyo anasema hivyo. Zaholdin Jacobo, unavyoyaandika maoni yako, angalia sana na zingatia kanuni pamoja na taratibu zetu ambazo tumeweza kuweza kujiwekea, na ukiona kama unaweza kufiti sana, basi nitakuachia hii nafasi, alafu wewe uje ukalie hichi kiti na uendelee kuweza kuwapa taarifa mbalimbali wapenzi na wafuatiliaji wa Voice Kitaa TV. Big up pia kwa Po Mchele, anasema kwamba Yanga mpya ni pale uongozi wa zamani utakapovunjwa na kuweka viongozi wapya, ndivyo ambavyo ameandika hivyo. Lakini pia big up kwa Richard Jefta, anasema kwamba kwani kufungwa si ni kawaida tu, mbona sisi tuliwafunga, acheni uchochezi au metumwa. Anazungumzia kuhusiana na taarifa ya Yanga ambavyo matokeo yao walivyoweza kuweza kuyapata kwenye michezo mbalimbali. Big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up nyingi nitaendelea kuweza kuzitoa. Cha msingi endelea kufuatilia taarifa zetu mbalimbali, lakini pia nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe.